Wataalamu wangapi kupitia chuo hiki?
Siwezi hesabu,
Makadirio takriban.
siwezi kadiria, ni wengi mno, ni wengi mno, ni wengi sana. Kwa hiyo tuna unahisi anapenda zaidi hii na hii, unamtumia hiyo link and sasa vijana wangu wanaajiriwa sana.
Sawa.
Karibu kila wiki napata taarifa fulani kaajiriwa, fulani kaajiriwa. Wa kuweka syllabus ya kitaifa, syllabus ya tour guide kwa ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tulifanya process, workshop, sijui nini nyingi tu mpaka ikapatikana syllabus ya kitaifa, na hii ilikuwa 2009 nafikiri. Kwa hiyo natarajia mtu akitaka kufungua chuo anataka kujikita kwenye professional tour guiding and leadership, syllabus anaweza akaenda wizarani akaikuta na akajua ni kwa majina mimi naitwa Vedasto Simon Izoba, ndio mwanzilishi wa hiki chuo na ndio mkuu wa chuo vile vile. Kwa ni kama nimejipendelea hivi, vyuo vikubwa vyote nimechukua mimi. Hiki chuo nimekianzisha mwaka 95, kwa hiyo tarehe 15 Septemba 1995 ndio nimeanzisha hiki chuo na kukirejista. Kwa hiyo tangu hapo tumekuwa tukifundisha kozi ya professional tour guiding and leadership. Tumechagua kuspecialize ili huwa naliongea mapema mno, kwa sababu kuna vyuo vingi unakuta wana karibu kila kitu, engineering, preform 4, QT, sijui nini zote iko huko, sijui hoteli, sijui nini. Sisi tuna professional tour guiding and leadership. Kwa hiyo tumespecialize. Kwa hiyo tukaona ni vizuri zaidi tunapomtengeneza mtu aive, na kozi yetu ni ya mwaka mmoja kwa ngazi ya cheti advanced certificate, na ngazi ya diploma miaka miwili. Yaani mtu anaongeza mwaka mwingine mmoja, kwa hiyo ana graduate na diploma. Yeah.
Na pengine mpaka sasa hivi kumeshatengeneza wataalamu wangapi kupitia chuo hiki?
Siwezi hesabu,
Makadirio takriban.
siwezi kadiria, ni wengi mno, ni wengi mno, ni wengi sana. Kwa hiyo tuna taratibu ya modular rolling program. Kwa hiyo hatuna intake kwamba huenda mwaka huu tulipokea kiasi fulani, mwaka huu tukapokea kiasi fulani na kwa sisi tuna rolling program. Kwa hiyo mwanafunzi anajiunga wakati wowote na anamaliza wakati wowote. Kwa hiyo that way ni ngumu ukajua mwaka huu umepata wangapi na nini na nini. Lakini kwa kweli ukienda Serengeti ukiona professional tour guide, most probably atakuwa ametoka hapo. Hata kwa upande wa kina dada ukimwona professional tour guide, most probably atakuwa ametoka hapo. Kuna kampuni zingine unaenda unakuta zaidi ya nusu ni vijana wa kutoka hapo. Kwa hiyo tuna mafanikio ya kiwango hicho.
Na pengine kipindi cha nyuma ukilinganisha na sasa, tuliona kwamba kulikuwa kuna changamoto katika sekta ya utalii. Kuliumba kidogo, soko la utalii liliumba. Na pengine hivi sasa ni nini tofauti na unazungumziaje?
Sana, so kidogo sana. Utalii una sifa moja. Ukiathirika unashuka, una dive. Lakini mambo yakiwa mazuri utalii unarudi tena, una recover haraka. Ndio kitu tulicho experience kipindi ya corona. Watalii wakaacha kuja, of course ni janga lilikuwa la kimataifa, lakini baada ya utalii kuzinduka, baada ya ile scare ya corona kuondoka, the tourists are coming back. Kwa hiyo tuko level moja nzuri sana. Yeah.
Na pengine vijana mnaunganishaje na soko la ajira pindi wanapohitimu katika chuo hiki?
Kwanza kwa experience tulionayo, tuna ambassadors karibu kila kampuni. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kazi kwenye kampuni, lazima kijana wangu aliyetoka hapa atanipa taarifa. Mwalimu, siku fulani kuna interview, siku fulani kuna interview. Lakini vile vile tuna account ya YouTube. Mwanafunzi akikaribia kuiva, tunamhoji hapa kwenye studio, tunamrekodi vizuri and then tuna publish ile recording yake.
Kwa hiyo ataonekana akiongea, akifafanua mada fulani, akiongelea kitu fulani anachokipenda, na humo ameweka sifa zake na historia yake, na maswali huenda ambayo yangeulizwa kwenye interview tayari anakuwa ameshayajibu kwenye recording kama hiyo. Kwa hiyo mara nyingi inasaidia sana vijana wetu. Inawasaidiaje? Kwa sababu ikatokea nafasi ya kazi ikatokea mahali, hata kama ni mbali na ulipo, ni rahisi mwanafunzi akatuma linki ya hiyo video. Yule boss akiona akaklik tu kwenye hiyo blue link, anamuona akiongea, kumbe ni huyu, huyu tunaweza tukaelewana. Kwa hiyo mwanafunzi anaitwa akiwa tayari na matumaini ya nini, ya kuajiriwa. Hiyo na yenyewe inasaidia sana. Kwa kwanza tuko well connected kwa sekta ya utalii kwa ujumla, tuna miaka mingi yani. Lakini bado tuna wawakilishi, lakini bado tunatumia mtandao vizuri tu. Kwa hiyo kijana wetu si kadri anavyoiva, tunamwambia bwana, hakikisha unaweka YouTube angalau video hata 5. Utaweka wenda ya magonjwa, utaweka ya tabia za wanyama, utaweka ya uendeshaji wa camp, huenda utaweka ya lugha. Kama unaongea Kichina basi jionekane kule unaongea Kichina.
Lilian.
I watch a movie.
那迪看电影。
What are your hobbies?
你要写还好。
I need to get a taxi.
我要打球。
Kwa atakapokuja mtu ambaye unahisi anapenda zaidi hii na hii, unamtumia hiyo link and sasa vijana wangu wanaajiriwa sana.
Sawa.
Karibu kila wiki napata taarifa fulani kaajiriwa, fulani kaajiriwa hivyo.
Mikakati yako sasa ni ipi kuhakikisha kwamba pia ile fursa ambayo inapatikana hapa inapatikana pia na mikoa mingine? Umejipanga vipi?
Sina mpango wenda wa kuanzisha branch kwa sababu sitaweza. Kwanza hiki chuo ni cha familia. Ni mimi na wanangu ndio tunaendesha. Ndio tunajua viwango bora vya kuzingatia vikoje. Kwa hiyo unapofungua branch ukaajiri mtu mwingine anakuja na interest zake. Mimi sio mchoyo.
Sawa.
Nimeanzisha miaka ya nyuma hapo, nilianzisha utaratibu wa kuweka syllabus ya kitaifa, syllabus ya tour guide kwa ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo tulifanya process, workshop, sijui nini nyingi tu mpaka ikapatikana syllabus ya kitaifa, na hii ilikuwa 2009 nafikiri. Kwa hiyo natarajia mtu akitaka kufungua chuo, anataka kujikita kwenye professional tour guiding and leadership, syllabus anaweza akaenda wizarani akaikuta na akajua ni content ipi mtu anatakiwa afundishe. Kwa sababu kuna tatizo la watu wanafundisha kitu ambacho wanajisikia wenyewe, lakini kumbe sio kitu ambacho kinatakiwa kwenye tour guiding. Kwa hiyo
Ndio hivyo.
naweza nikawa nafanya vizuri, lakini huwezi fanya kila kitu, unajua.
Lakini pia chuo hiki kinatangazaje lugha ya Kiswahili? Lugha ya Kiswahili kwa maana ya Tanzania pia Watanzania wengi wanatumia lugha ya Kiswahili na mataifa mengine sasa tunaona kwamba wanajifunza lugha ya Kiswahili. Pengine hili mmeliwekaje kuhakikisha pia vijana wanajifunza lugha za nje lakini pia lugha ya Kiswahili zaidi kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu?
Kwa Kiswahili tena sisi tunakitumia zaidi kwenye kufundisha. Kwa hiyo kwenye utaratibu wetu wa kufundisha tunatumia lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa nini tunatumia Kiswahili? Tunatumia Kiswahili kwa sababu tuhakikishe uelewa wa mwanafunzi umekaa vizuri. Kwa sababu sisi tuna utaratibu, mwanafunzi kila anachojifunza lazima aje akieleze. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaeleza mada ukahisi huenda hajaielewa, kumbe ni lugha inamsumbua. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunalazimika kuingia kwenye Kiswahili, naambia eleza tu kwa Kiswahili tumalize hili jambo. Lakini tunasisitiza tena Kiingereza especially atakapoenda sasa na wageni, kwa sababu lazima ajifunze, lazima awe na Kiingereza kinacho flow vizuri. Na bado kuna extra languages. Tuna Kijerumani, tuna Kifaransa, tuna Kispanyola, tuna mpaka Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi anachagua ni lugha ipi ya ziada zaidi ya Kiswahili, lugha ipi ya ziada ambayo anaweza zaidi ya Kiingereza, yani lugha ipi ya ziada ambayo anaweza akafanya nini, akaitumia. Lakini kusema kwamba nijaribu kuwafundisha Kiswahili, nategemea huko walikotoka watakuwa na uelewa mzuri tu wa kutosha wa Kiswahili.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Na sasa unamweleza nini mzazi mwenye mtoto ambaye ana ndoto ya kuwa tour guide mzuri, lakini pia kuweza kufanya shughuli hizi kwa ufasaha? Ni nini rai yako kwa jamii ya Kitanzania, lakini kwa vijana kutumia vyuo vya ufundi kama hivi? Ndio.
Kwanza, kitu ya kwanza kuelewa, utalii unalipa. Utalii unalipa. Lakini tukienda ndani zaidi, tour guide inalipa zaidi. Kwa sababu mgeni yote anayekuja hapa wala safiri na tajiri, wala sio tajiri anampokea airport. Ni guide ndiye anayefanya nini? Ndiye anayempokea airport. Kwa hiyo hicho ni kitu ya msingi sana kwamba basi huyu tour guide ni nguzo inapokuja kwenye mfumo mzima wa utalii. Kwa hiyo ndio maana tunachukua muda wa kumnoa kusudi aweze kufanya nini? Kuiva vya kutosha huyu tour guide. Kwa hiyo mzazi sisi tunamwambia ukifanikiwa kumleta mwanafunzi wako hapa, jiandae maisha yake kuwa mazuri na ya kwako kuwa mazuri. Kwa sababu utalii bado unadai wafanyakazi, utalii bado unakuwa, na unaona mikakati mingi ya serikali, maroyo tu haya, ubalozi sijui nini, usafiri wa ndege na nini, vyote hivyo ni kuboresha utalii. Sasa kama mtu anatafuta choice ya kujiunga, wai tu uingie kwenye utalii, na la msingi zaidi ni kuingia kama tour guide. Kwa hiyo hiyo inatupa hata moyo sisi walimu kwamba namfundisha huyu kijana, lakini muda si muda atafanikiwa.
Yes.
Na tunapata mifano mingi darasani. Vijana wanakuja, mwalimu mimi niko hivi, mwalimu mimi nimefungua kampuni yangu, mwalimu mimi naishi Ulaya, mwalimu sijui mimi niko hivi. Kwa hiyo hizo zote ni shuhuda za kutosha kwamba mzazi anapokuja hapa anapata matarajio mazuri tu. Yeah.
Kwa faida ya msikilizaji, basi tupate mawasiliano yako, lakini pia na mitandao ya kijamii unajulikana kwa majina yapi? Karibu sana.
Kwa namba za simu ni 0754 894 077.
Mitandao ya kijamii.
Mtandao kijamii tuko Instagram, kule utakuta under Prots Graduates. Kwa Instagram utakuta tumeweka magaidi ambao tumebahatika kuwapata ambao tayari wameajiriwa wakiwa kazini, wako wengi, huwezi maliza vile vile. Na vile vile tuna WhatsApp ambapo huwa tunatangaza kwenye status matukio ya kila siku. Kama juzi hapa tulikuwa na wageni ambao walikuwa kwenye homestay za wanafunzi. Kila mwanafunzi anapewa wageni wawili, akakae nao weekend, sijui wapike wale huko na nini. Students got a lot of experiences. Kwa hiyo tuko na Facebook vile vile kwa jina la mimi binafsi Vedasto Izoba, na kuna la Prots School. Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana kukuona na karibu tena siku nyingine.
Asante.
Karibu sana.